Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tamu, pasi halua halua. 47 unbeaten, Yanga imepiga kazi. We need them, congratulations viongozi na wachezaji, kweli wamepiga kazi, sisi tunawapongeza.
Bwana, kufuatia kwenye mechi ambayo imepigwa siku ya jana kunako dimba la Benjamin Mkapa, mechi kati ya Da Young African dhidi ya Singida Big Stars, mechi iliyomalizika kwa matokeo ya goli 4-1, kwa maana kwamba klabu ya Yanga iliweza kupata matokeo ya pointi 3 muhimu. Leo tukasema tupige story na moja ya wanachama ama moja ya washabiki ama moja ya mshairi bora kabisa kwa miaka hivi karibuni, nadhani nikasema hivyo. Jamaa anajulikana kwa jina la Fumao, mfuatilie kwenye akaunti yake Instagram Fumao Mshairi ili kufahamu kile kitu ambacho yeye binafsi anakifanya. Mzee wangu, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa, kama waida.
Bana, kwa kile ambacho kitu kimetokea jana, wewe binafsi umetuandalia nini?
Kwanza mchezo wa jana ulikuwa mzuri. Labda niwaambie tu Singida walipoteana pasi hazihesabiki, hadi waliulizana hii Yanga Umani City, mbona wanajua sana hawa jamaa wananchi. Yule mzee wa kutetema akapiga hatiriki, lilipigwa pila pasi udambu na vikolombwezo.
Singida walipoteana katikati ya mchezo wakahisi kwamba wanacheza na Man City. Hapana bwana, ile ilikuwa ni Da Young African, ila ni Da ya msimu uliopita. Yanga msimu uliopita mwanzoni walikuwa na mpira fulani vya kugonga gonga, unampa huyu, unampa huyu, unasogea pale, unachukua. Mwisho wa siku wanafika kwenye dimba ama wanafika kwenye goli. Ndicho kitu ambacho amekifanya jana. Jamaa anasema Singida walipoteana. Binafsi ulimtazama vipi Fiston Kalala Mayele baada ya kuto kutetema kwa kitambo kidogo?
Fiston Kalala Mayele, unajua muda mrefu wa kutetema na watu wakasema tayari kiwango kishashuka, lakini naamini ilikuwa kikwazo kidogo, changamoto kidogo tu ilimkuta. Hata msimu uliopita hivyo hivyo kama mechi 5 hivi ya kutetema, lakini akauwasha moto. Na Mayele hivyo hivyo jana ameuwasha moto, ameuanza akapiga hat-trick. Kapiga hat-trick, nadhani sijui ndio itakuwa hat-trick ya kwanza sijui.
Ile ni hat-trick ya kwanza tangu ligi ya NBC kwa mwaka huu ianze, alafu ile ni hat-trick ya tatu ya Mayele tangu amie Yanga, alafu ile ni hat-trick ya kwanza ya Mayele kwenye ligi ya NBC.
Ni furaha tele, ni furaha kabisa juu ya furaha.
Kwa mara ya kwanza Kibwana Shomari naye anaingia kimiani, ulijisikiaje?
Furaha mno. Yaani hata mwenyewe nadhani alienda kuota. Unajua wachezaji jana walicheza, yani walijitolea sana, ni kwamba nani nadhani benchi la ufundi Nabi na benchi lake na wachezaji wake, mfumo sasa ushakaa kwenye njia yake. Ilikuwa swala la muda tu. Yaani Shomari
Bwana, hatujaja kupiga story, tumekuja kupata burudani ya mashairi kutoka kwa Fumao Mshairi. Uongozi wa klabu ya Yanga umefanya mambo makubwa sana kunako msimu huu sambamba na msimu uliopita kutokana na aina ya sajili wamezifanya. Yanga imekuwa ni moja ya timu tishio sana kunako ukanda huu wa Afrika Mashariki, naweza nikasema kwa Afrika kwa ujumla. Neno moja kwa uongozi ama kwa Rais Hersi Engineer Saidi.
Naipenda Yanga Africans, hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nye hii Yanga tamna kunenepa lazima.
Bana, wanakuambia Yanga tamu na kunenepa lazima. Pongezi nzito ziende kwa benchi zima la ufundi la klabu ya Yanga sambamba na Engineer Hersi Saidi kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Tupe vitu mzee wangu.
Labda niwaambie tu. Pila la Yanga mipasi vitobo hadi vidali. Chenga moloko jizazi mashuti ni Feisali. Azizikia na sistema yele achezi mbali. Ukisikia Mayele kasha tetema.
Bwana, umemzungumzia Morocco. Morocco ni mmoja ya wachezaji ambao wameng'aa sana kwa siku ya jana.
Kabisa.
Kiwango chake unakionaje kwa miaka hivi karibuni?
Wachezaji wameanza kuprove, wachezaji wameanza kukaa kwenye form, wachezaji wameanza kukaa kwenye line. Naamini hakuna mchezaji mwenye kiwango kibovu pale Young Africans. Yeah.
Kuna mtu anaitwa Clement Mzize, moja ya makinda kutoka kwenye Yanga B. Kwa miaka hivi karibuni amekuwa kwa mechi mbili tatu amekuwa ni mtu ambaye anasemekana kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Elite ya Makambo. Binafsi unasemaje? Kwa sababu tumezoea kwamba baada ya kutoka Mayele anafuata ndani anaingia Makambo, lakini jana imekuwa difference kidogo, ametoka Mayele ameingia Clement Mzize. Kwako imekaje hii?
Ni nzuri, unajua kila mchezaji inabidi apate nafasi. Kijana alianza kupewa nafasi kwenye mechi dhidi ya tuliocheza nao hawa nani hawa, alipata nafasi akashinda goli moja, akatupa pointi 3. Akatupa pointi 3 dhidi ya Kagera Sugar, akatupa pointi 3 na alionyesha kiwango kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo. Sisemi kwamba yani amemzidi Makambo, hapana, ana uwezo ambapo atapata nafasi anaweza akaitumia. Na kweli jana ameingia sababu, umeona kitu alichokifanya, ameipambania sana timu, ana uwezo, naamini baadaye atakuja kuwa bonge la player. Yeah.
Kwa mara nyingine tena tumeweza kuona kwamba klabu ya Yanga imefikisha unbeaten 47 kama sikosei, pasi na kufungwa. Anayemfunga Yanga maana yake ametoa suluhu. Neno lako ni lipi kwenye ile unbeaten 47?
Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tamu, pasi halua halua. 47 unbeaten, Yanga imepiga kazi. We need them, congratulations viongozi na wachezaji, kweli wamepiga kazi, sisi tunawapongeza.
Ai bwana, mashairi yamekuwa makali na matamu kweli kweli. Wanasema mpira wa Yanga ni mtamu zaidi ya halua na hakuna mtu yeyote ama timu yoyote ambayo itakuja kumfunga Yanga. Tumeweza kuona kwamba timu nyingi sana zimecheza na Yanga lakini hakuna ambaye amemfunga. Atakaye kuja kumfunga Yanga ni nani?
Mahakama. Anayekuja kumfunga Yanga ni mahakama. Sijaona bado timu ya kuja kumsumbua Young Africans. Akihangaika sana kapata sare kwa shida, kwa mbinde, yaani lazima akashangilie kabisa ile sare.
Anayehangaika sana kumfunga Yanga anapata sare na atakaye kuja kumfunga Yanga ni mahakama. Ni maneno ya mshairi Fumao mshairi kama ulivyoweza kumsikia. Bwana, kwa hizi unbeaten ambazo zinaendelea ni 47 sasa na ligi inaelekea kati, haijafika kati ila inaelekea. Unahisi mnakwenda kumaliza msimu pasi na kufungwa kwa mara nyingine ama kwa mara ya pili?
Yeah, kwa mara nyingine inawezekana. Kwa kiwango cha jana, kama Yanga wataendelea hivi hivi bila kubweteka, naona unbeaten hata msimu unaofuata miwili tena. Yeah, tunamaliza unbeaten.
Kuna kipindi fulani hapa palikuwa na maneno kuhusiana na kocha Nabi, watu wengi wanasema kwamba Nabi tuachane naye bwana, anatuzingua. Wengi wanasema kwamba Nabi kimataifa yupo vizuri. Upande wako imekaaje?
Kwanza niwaambie kuna watu waliumia sana. Na wanune wapasuke, makundi tumeshaingia, wavimbe wakasirike, Mwarabu tulishampasua, makapo Yanga tucheke, makolo yanaumia. Kama wewe mwananchi basi sema mimi Yanga. Ni Profesa Nabi ambaye ametupeleka hatua ya makundi. Hakika ilikuwa ni furaha sana. Ni furaha sana. Nadhani hata maneno yao kwa wanaongea wameshindwa tena kuyatamka. Wameshindwa kuyarudia kabisa.
Kwa maana kwamba Nabi tuendelee tena kumpa mkataba.
Ana uwezo mzuri Profesa Nabi, mpaka sasa hivi ametufikisha unbeaten ya 47. Amechukua makombe matatu msimu uliopita na ameanza tena kuchukua kombe la Ngao ya Jamii. Kwa nadhani mawili tena aliyobaki tunayachukua na hatua kubwa kabisa kwenye hatua ya makundi huko tutaendelea shirikisho. Atatufikisha mbali.
Bana, palikuwa pana tetesi siku ya jana kuhusiana na Faisal Salum mtoto Faisal Abdalla kuhusiana na kuingia kwenye klabu ya Azam. Kwanza kwa upande wako imekaaje? Ulishaisikia hii?
Ai, nilisikia, nimesikia kabisa kwamba Faisal Salum, unajua mchezaji mzuri anawindwa. Wanasema mti wenye matunda ndo utapigwa mawe. Kwa hiyo Faisal Salum anawindwa. Labda niwaambie Azam kwa sasa hivi kama wanamtaka Faisal Salum watupe uwanja wa Azam Complex, watupe na basi lao, watupe na kiwanda kimoja cha ngano.
Nadhani hivyo kama wanamtaka Faisal Salum. Huyo Faisal kuna wachezaji hawajagusa huyo Feitoto. Sasa nadhani wakitaka tu wachezaji watatu kutoka Yanga tutawafilisi timu nzima.
Basi la klabu ya Azam lihamie Yanga, kiwanda cha ngano cha Azam kihamie Yanga, ikitokea kwamba mnamtaka Faisal. Huyu ni Faisal Salim Abdallah. Bwana, neno la mwisho kwa watu ambao wanaamini ya kwamba Yanga si lolote, especially kwenye hatua ya makundi, watu wanaamini kwamba Yanga haifiki mbali. Kauli yako ni ipi ama unaumizwa vipi kuisikia hiyo kauli?
Labda niwaambie tu Young Africans ana timu nzuri, ana timu bora na naamini timu inazidi kupata mazoezi, mwendelezo mzuri wa ushindi. Mimi naamini tutafika mbali kwa sababu tuna kikosi, tuna wachezaji ambao wana experience, wamecheza mashindano makubwa. Una Yannick Bangala, una Fiston Mayele, una Stephane Aziz Ki, una wachezaji, una Djigui Diarra, una professional players. Yani we have a professional player, so tuna matumaini kwamba tunaweza tukafika mbali kabisa kabisa. Matumaini tunayo, tunaweza tukafika mbali. Kwanza ligi kuu kwanza tutalibeba, naamini. Sijui shirikisho tutafika mbali kabisa kabisa kabisa, ikiwezekana hata finali tutacheza.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.